Nafikiri ni mchezo mzuri kwanza, na Polisi wana timu nzuri, wamecheza vizuri, wana wachezaji wengi nyota ambao wameibeba timu yao binafsi, achilia mbali wale wakongwe ambao wanaendelea kutengeneza kikosi kama kina Emmanuel Okwi. Nafikiri tumepata experience ya kwanza nzuri zaidi. Inawezekana zile mechi za kwanza ambazo tulicheza hazikumuonyesha mwalimu kwamba anapaswa kufanya nini zaidi. Leo tumekutana na watu ambao wako aggressive, wakishambulia wanashambulia kweli, wakikaba wanakaba kweli, na kwenye kuwania mpira katikati unawaona kabisa kwamba wako determined na kuna kitu wanakitamani. Kwa hiyo kwetu ni changamoto nzuri ambayo itatufanya tujiandae vizuri na mechi inayokuja dhidi ya AS Kigali. Kizuri ni kwamba tumevuka kwenye nusu finali yetu, tunasubiri kuona nusu finali yao kwamba itakuwa ya mtindo gani, alafu tuangalie kwamba tunakutana nani katika hatua inayofuata. Lakini so far nafikiri ni mashindano ambayo yatatutengeneza vizuri sana kwenda kwenye mechi zetu zinazofuata za ligi na ile ya Confederation Cup.
Unahisi labda Hashim, wachezaji wanacheza kwenye pressure kubwa zaidi kwa sababu kuna matarajio makubwa ambayo wana Azam FC wanataka kwa msimu 25 26?
Of course pressure lazima, kwa sababu na mimi nimewasisitiza mashabiki wetu pressure. Pressure lazima kwa sababu ndio namna pekee mchezaji anaweza kujisikia kwamba anapaswa kuwasilisha au kuwakilisha kitu fulani. Kwa upande mwingine kwangu sio nzuri sana kwa sababu hiki ni kipindi ambacho mwalimu anaangalia timu yake ya kwanza inapaswa kuwa ipi, backup ya kwanza inapaswa kuwa ipi, na benchi linatakiwa kuwa na nani. Ndio kitu cha kwanza. Vizuri zaidi nafikiri ni lile lengo ambalo tumelidhamiria kama club kwamba tutapambana, tutafanya kila kitu kuhakikisha kwamba tunaiweka timu kwenye msawazo, na hawa wachezaji wametoka kufanya mazoezi ya mbio nyingi huko Makaratu wapi. Kila timu ambayo imecheza hapo Polisi na Azam wote leo tuna makocha wapya, technical bench mpya. Kila mtu anajaribu kutafuta namna bora ya kucheza. Nafikiri ndio maana tumeona uhondo ambao watu tumeuona. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuone mechi ya pili, na nafikiri itakuwa imempa mwalimu picha zaidi. Mechi ya tatu itatoa picha zaidi, lakini pressure kwa wachezaji ni lazima, na hilo swala nimelisisitiza sana sana na bado naendelea kulisisitiza, hasa ya kutoka kwa mashabiki.